Tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya mwanachama na anakuwa shabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza, atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo. Kwa nafasi aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo kuingia kwenye show na akaigeuza hiyo show kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa, kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu ya Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu.